الحمد لله، الحمد لله المتصف بصفات الكمال، المنعوت بنعوت الجلال، الذي علم ما كان وما يكون وما هو كائن في الحال والمآل، الذي لا يدرك بالحواس ولا يقاس بالقياس، وهو فوق إدراك الناس. الله قل وذر الوجود وما حوى، إن كنت مشتاقا بلوغ كمال، والكل دون الله لو حققته عدم على التفصيل والإجمال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة عبد أقر بالذنوب فاستغفره، فأتاه من استغفاره فضل الإله وجوده ونعمه والمغفرة. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى، قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na kumswalia kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuhusianeni ndugu zangu kwa kumcha Mwenyezi Mungu. Tumcheni Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, kwani watakaoendelea kufaulu hapa ulimwenguni na kesho akhira ni wale wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika bado tuko katika siku za Eid, tuko katika ayamu tashriq, bado tuko katika zile siku ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallama ameziharamisha mtu kufunga. Yaani ukifunga siku hizi tatu baada ya Eid, badala ya kupata thawabu utapata dhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja siku hizi katika hadithi mbalimbali, miongoni mwazo hadithi hizo ni pale alipotuambia ayyamu tashriqi ayyamu aklin wa shurbin, siku za tashriq ni siku za kula na kunwa. Kwa hiyo bado tuko katika siku ambazo twafurahikia sherehe ya Eid, bado tuko katika siku ambazo Mtume ameziita siku za kula na kunwa.
Kwa hiyo bado tuko katika Eid. Na kadhalik bado tuko katika masiku ambayo ukichinja bado wewe uko katika kuchinja udhiya, kwa sababu tumeelezewa kwamba kuchinja kwa anza baada ya swala ya Eid, kwaisha siku ya mwisho ya tashriki. Katika hizo siku nne unayochinja yoyote huwa bado umepata udhiya na utapata thawabu ukiwa ulifanya kwa nia ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kuwa bado siku hizi ni za kuchinja, ndiyo tumeitanguliza hii aya ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Nabii Allah Ibrahim kama aya inavyotuambia, falamma balagha ma'ahu as-sa'ya, alipotoka na mtoto wake Ismail, na ilhali Ismail bado ni mtoto mdogo, njiani Nabii Allah Ibrahim akawa amuelezea mwanae aliyoyaota kwenye usingizi. Amwambia, mwanangu, mimi nimeota ndoto kwa siku tatu mfululizo, mimi naota na kuchinja wewe. Fanzur madha tara, waonaje mwanangu? Je, hii ndoto ninayoota na kuchinja niitekeleze nikuchinje ama? Amshauri mtoto wake. Qur'ani atuambia qal, Nabii Allah Ismail akamjibu babake akimwambia, ya abati, baba, if'al ma tu'mar, fanya unachoamrishwa na Mwenyezi Mungu katika ndoto. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanipata mimi baba ni katika watu wenye subra na wenye kuridhika kwa amri na mahukumio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya hii ndugu zangu, tunataka tusimame mahala pamoja tu ambapo ndipo tutakapotembea katika hii khutba fupi ya ibada ya hii swala ya Ijumaa. Nabii Allah Ibrahim amwambia mtoto wake, inni ara fil manami anni adhbahuk, nimeota na kuchinja. Hapa ndipo tunapotaka kusimama sisi. Nimeota mwanangu na kuchinja wewe, waonaje? Fanzur madha tara, waonaje? Mtoto amwambia baba, umeota wanichinja, na ndoto za manabii ni wahi. Umeota wanichinja, tekeleza amri ulioonyeshwa kwenye ndoto, nichinje baba, na mimi utanipata nina subra, utanipata naridhika kwa kile anachokiamua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndo tunataka tusimame ndugu zangu. Twasimama kwa kujiuliza sisi wenyewe. Wakati huu Nabii Allah Ismail akimjibu baba, alimjibu babake kama baba. Na Qur'ani imetuambia alimwambia ya abati, baba. Kwa hiyo Qur'ani haikutuambia alimwambia ewe nabii, na anajua babangu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Lakini hapa yalikuwa ni mahala pa mtu na babake wanashauriana. Ndiyo maana Ismail akamwambia baba, baba, tekeleza unachoamrishwa katika ndoto. Swali zuri laja ambalo tuulizana sisi. Hatuna shaka na watoto wetu sisi kuwa wanatujua sisi mababa zao ni wacha Mungu. Tunajitahidi katika ibada, twaswali swala tano, twatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Watoto wetu wanajua mababa zetu wanamcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, ikiwa twamcha kweli. Sasa swali, kweli ukimwambia mtoto wako baba, yani wamwambia mwanangu, nimeota na kupiga kofi, waonaje? Atakwambia nipige, ama kuna stori zingine hapo, kuna maneno mengine atazuka. Yani huyu mtoto wetu atafanya kama Ismail alivyomwambia babake, baba fanya, fanya unaloamrishwa. Mtoto wetu ukimwambia nimeota na kukata kucha, sio na kukata ukucha, la, na kukata kucha, yani na kupunguza kucha zako, atakuwekea kidole akwambie baba nikate, tekeleze ile ndoto.
Ama ataona babangu sasa huyu ataka kuniroga, huyu ataka kucha zangu, ana mahala atakazipeleke. Yani watoto wetu wanaweza kusalim amri katika sisi yale tunaoamrisha. Ukimwambia mwanangu nimeona kitu kadhaa, atakubaliana na wewe ama atakataa na atakupinga kweli kweli kwa lile ambalo umeona? Wachakuwa ni ndoto, wachakuwa ni ndoto, atakupinga. Hata ikiwa umemwambia amenijilia hasa Jibril leo nimemuona akanambia haya fanya kadha na kadha na kadha, atakupinga vile vile. Kwa hiyo tukiangalia kati ya Nabii Allah Ismail na kati ya watoto wetu kuna tofauti kubwa sana tena, na wala hatuwezi kusema kwamba Nabii Ismail wakati huu ni nabii. Hapana, wakati huu si nabii, bado ni mtoto mdogo Nabii Allah Ismail. Lakini ana kitu gani ambacho amekipata kwa babake mpaka yuafikia daraja hata kuchinjwa yeye yuko tayari? Huyu baba alimfunza nini huyu mtoto, na huyu mtoto alikuwaje kwa ule baba mpaka akawa yuko tayari kwa maamrisho yoyote anayoamrishwa na babake? Ndugu zangu, katika ulimwengu kama huu wetu na wakati kama huu, wakati ambao kuwaasi na kuwatukana wazazi wawili ndio habari ya mjini, kuwaona wazazi wawili hawafai baada ya mtu kuvuta kimo ndio ubarobaro, kuwatukana wazazi wawili na kuwafanya sio lolote ndio uume. Katika wakati kama huu tutapata watoto kama Ismail? La, hatuwezi kupata watoto kama Ismail ila tutakapojaribu kuyafanya yale tutakayoyaeleza mwisho. Wakati ambao huu wazazi si lolote kwetu sisi, wakati ambao mtu anaweza kujibizana na mzazi wake kama anavyojibizana na rafiki yake tu, wala hajali wala haogopi. Na ndio anaelezea mmoja asema, siku moja nimetoka mimi na familia yangu katika dualul Khalij, Khalijul Arab, sehemu za Arabuni. Asema kwa kuwa niko mapumziko, nikaamua kutoka na watoto wangu na family, tunaenda kutembea. Tulipoondoka tuenda kutembea, tukaamua hii safari yetu iwe ya baharini. Tukaenda ufuoni wenyewe tuangalia mandhar, mimi na familia yangu. Anasema tukiwa kule ufuoni, kuanzia tulipoingia tumekwenda kukutana na mama mtu mzima, yani nyanya, yuko kule ufuoni amewekwa, ametandikiwa kitu kama hichi kiswala cha kuswalia, mswala amewekewa mwenyewe, ameketi baharini peke yake. Asema tukaangalia shughuli zetu wenyewe, tukaendelea na starehe zetu, tukapumzika, tukaangalia bahari. Lakini usiku wa mwingi, muda unaenda na ule nyanya uko pale pale, wakati unasongea na ule nyanya uko pale pale, mpaka ikafika wakati tunataka kuondoka, na ni usiku mwingi, kunaweza kuja watu wakaja wakamdhuru, yani lolote linaweza tokea, na tumebakia sisi na yeye. Asema nikaona kibinadamu si vizuri niondoke kabla ya kwenda kumuuliza. Nikaenda kumuuliza ule nyanya, ya khala, madha ajlasaki huna, kitu gani kimekuweka hapa mpaka sasa usiku mwingi? Yule akamjibu ule nyanya, amwambia waladi tarakani huna liyunhiya amalahu, mwanangu ameniacha hapa, ameenda kumaliza kazi zake, atarudi kuja kunichukua. Yule bwana amwambia, lakini usiku huu mwingi hawezi kurudi baada ya usiku huu. Yule nyanya ameshikilia, la, ameniambia nimsubiri, atarudi yamalizia vijikazikazi aje anichukue. Bwana asema kila nikijaribu kumrai yuaniambia hapana, namsubiri mtoto wangu. Nikajaribu, wakati namrai nikajua kwamba kwenye mkono wake ana karatasi ameishika. Asema nikaona katika ile karatasi pengine nitapata namba za mtoto wake au nitapata mawasiliano na watu wake yoyote. Nikamuomba ile karatasi, nikamwambia, je, naweza kusoma kilichoko kwenye hiyo karatasi? Yule nyanya akamwambia naam, chukua. Akampatia. Bwana akichukua karatasi akiisoma, kumeandikwa pale katika ile karatasi, Imeandikwa ila man ya'thuru ala hadhihi alajuz. Hii message namwandikia yoyote atakayempata huyu nyanya. Ukimpata wewe ndo nimekuandikia wewe. Mwingine kama yeye ndo alompata ni yeye ndo nilomwandikia. Ila man ya'thuru ala hadhihi alajuz, yoyote atakayempata huyu nyanya, message yetu ni hini: narju taslimaha lidari alajazati ajilan, twakutaka umpeleke haraka katika nyumba ya wazee. Yarudi huyo mtoto haregei. Maana yake ni kuwa amempeleka nyanyake pale, akamdanganya, akamtupa, akaenda zake. Kwa hiyo atakayempata huyu nyanya twamuomba ampeleke nyumba ya wazee, yani hata asijue sisi ni kina nani tulomleta. Wameshindwa wao wenyewe kumpeleka nyumba ya wazee. Lau tutampeleka tutaulizwa, mwamletaje nyanya yenu hapa? Tutakuwa na maswali mingi, alafu tutashindwa kujitetea. Bora apelekwe na mtu ambaye hamjui, ndio atasema ninamuokota, atasema ninampata njiani. Hatakuwa na maswali mingi ya kuulizwa, ataachwa yule nyanya pale katika nyumba ya wazee. Wamemtupa nyanya yao mtu mzima. Ndugu zangu, wakati huu ambao twawafanyia wazazi wetu haya, kama Ismail tutampata? Ndio ameandika yule bwana mmoja katika mashairi, ameandika hivi, asema aghra mruun yawman ghulaman jahila. Kuna siku moja bwana alimdanganya kijana mjinga kabisa. Bwana amemfuata kijana akamhadaa binuqudihi, amemhadaa kwa kutumia nini? Pesa. Kaima yuhiqa bihi dharar, lengo lake ni yule kijana apate madhara ulimwenguni na akhira, lakini ametumia pesa zake. Alimdanganya vipi? Qal, yule bwana alimwambia yule kijana, itini bifuadi ummika ya fata, nenda kautoe moyo wa mamako wewe kijana uniletee. Wala kaljawahiru waddarahimu waddurar, majohar, pesa, duru zote nitakupatia wewe utakacho, muhimu uniletee tu ule moyo wa mamako. Na wako baadhi yetu wakishajua kwamba hizi ni pesa, moyo wa mamake umeshakuwa halali, yuko tayari kwenda kuung'oa na kuutoa ili mradi atengeneze nini? Atengeneze pesa. Kama huyo kijana. Shairi inasema faata, akamfuata mamake nyumbani, faaghraza khanjaran fi qalbiha, akamdunga bisu katika moyo wake mamake mzazi. Walqalba akhrajahu waada ala alathar, na moyo akautoa wa mama, kisha mbio anakimbilia pesa. Yani hata mkononi akiangalia haoni ameshika moyo, aona nimeshika mabilioni mimi, anakimbilia nao kwenye pesa. Mwenye shairi asema lakinahu min farti sur'atihi hawa, lakini kwa ile haraka ya kwenda kufuata pesa alianguka, aliteleza akaanguka. Akianguka fatadahraja alqalbu almu'affaru bilathar, moyo nao ukaanguka ukaanza kubingiria, ukawa moyo uko chini. Mwenye kutunga mashairi anasema wallahi lau twazijua huruma za wazazi wetu walizonazo kwetu sisi, lau twajua imani za wazazi wetu walizonazo kwetu sisi, huyo mama pamoja na kuwa ametolewa moyo, amedhulumiwa, lakini ule moyo umeanguka ni kama bado unaongea, ule moyo ni kama bado wamhurumia mwanaye, ingawaje mtoto ameudhulumu, ameung'oa mahala pake, lakini alipoteleza akaanguka, ule moyo umesahau kuwa nimedhulumiwa, huruma ya mama imeregea mahala pake. Shairi ya maliza asema naadahu, baada ya moyo kuanguka, ule moyo ukamnadia ule kijana. Nadahu qalbu lummi wa huwa muaffarun, ule moyo ukawa mwambia ule kijana, waladi habibi hal asabaka min darar, mwanangu kipenzi changu, kuna madhara yoyote umeumia? Yaani ule moyo umefananishwa na kwamba umeongea, kama kutuonesha twawadhulumu dhulma ngapi wazazi wetu sisi, Twawafanyia mambo mangapi ambayo wakifikiria walikotutoa mpaka tulipofika, wallahi sisi sio kuwafanyia hayo, lakini twawafanyia, ila baada ya yote huruma zao kwetu bado ziko pale pale. Kwa hiyo ndugu zangu, katika wakati kama huu ambao wazazi wanadhulumiwa, wazazi wanaonewa, wazazi wanateswa, wazazi hawatekelezewi haki zao, wakati kama huu kumpata kama Ismail ni jambo ambalo ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako wapi kama Uwaisul Qarani ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Sayyidina Umar, na huyu ni katika tabi'in, si sahaba. Sayyidina Umar ni katika masahaba. Mtume akamwambia Sayyidina Umar, ukikutana naye mwambie akuombee Mungu. Yani Umar ni sahaba, badala sahaba amuombee tabiina Mungu, Mtume amwambia Umar, mwambie yeye tabiina akuombee wewe sahaba Mungu. Kisha tafuta hadithi, huyu Uwaisul Qarani alikuwa na nini? Utaona hadithi za kwambia kana lahu walidatun, kilichomfanya akafikia daraja hiyo ya juu mpaka yeye awaombea masahaba Mungu, alikuwa na mzazi wake wa kike. Kana lahu walidatun huwa biha barrun, yuamfanyia wema ule mzazi wake. Yani kule kumfanyia wema tu amefikia daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Saidina Umar, ukikutana naye mwambie akuombe Mungu, maana dua zake za kubaliwa mtu mwenye kumfanyia wema mamake ama wazazi wake. Wako wapi kama al-Imamu Ali Zainul Abidin ambaye alikuwa akimfanyia wema mamake sana mpaka mwisho wa kwisha watu wakamfuata wakamwambia, wewe wamfanyia wema mamako sana, lakini mbona hatukuoni kula naye au kae naye sinia moja mukala? Akawambia, akhsha, mimi sieti sili na mamangu kwa sababu sitaki, naogopa antasbiqa yadi ila ma sabaqat ilayhi ainuha, naogopa mimi mkono wangu uende katika kitu ambacho jicho la mamangu limekiangalia tu, sio limetaka, limeangalia. Mkono wangu uenda katika sinia, mamangu hapo ninapopeleka mkono amepaangalia, niwe mimi nimemuudhi mamangu. Nachelea hilo tu, nile naye mkono wangu uenda, halafu mamangu pale mkono waenda amepatazama, kumbe mimi nimemuudhi, na mimi siko tayari kumuudhi mzazi wangu. Wako wapi kama hao? Sasa wanatuambia wanazuoni, hakuna kitu ambacho kinakosa misingi na kinakosa njia na tiba ya kukiregesha. Hapa ndugu zangu Waislamu, njia ya kuiregesha hii hali ni moja tu, hakuna njia nyingine. Njia ya kuwafanya watoto wetu wawe watiifu kwenye amri zetu, kama Nabii Ismail alivyokuwa mtiifu kwenye amri ya Nabii Yaqub, ni moja tu, moja. Na wasipokuwa kama Ismail 100%, basi watakuwa mfano wa Nabii Ismail 70%, 80%, watakuwa kidogo ni watoto ambao hawajambo. Lakini hii hali tuliokuwa nao sasa ni hali ya kusikitisha. Ni jambo gani hilo ndugu zangu? Jambo moja, tuwachukueni hawa watoto wetu, tuanzeni kuwafundisha yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo tu. Tuwafundisheni watoto wetu yanayomridhisha Mwenyezi Mungu. Twajua sisi kwamba wakati ambao tuko ndani yake ilmu ya dini haina nafasi katika maisha wala katika moyo. Lakini usimfundishe mwanao kwa sababu pengine wataka afikie daraja gani. Si lazima afikie huko. Ametuambia mwenye Ta'limul Muta'allim, afdalul ilmi ilmul hal wa afdalul hifdhi hifdhul hal. Wewe kama wataka kujua ilmu bora, jifundishe mambo yanakuhusu kwa sasa. Mimi sina udhu, natakiwa nitawadhe vipi? Hiyo ndiyo ilmu unaotakiwa kuwa nayo. Nataka kuswali, niswali vipi? Nataka kufunga, nifunge vipi? Nataka kutoa sadaka, nitoe vipi? Hiyo ndiyo ilmu alhal, si lazima umfundishe paka apindukie. Lakini hizi ilmu ambazo tunazidharau ndugu zangu, hizi ndizo ambazo zitawafanya hawa watoto wetu watutambue. Kwani hii serikali yetu Wala hatuishambulii. Hawa walioko katika ngazi za juu hawakusoma? Naam, hawakusoma, wamesoma na wana mashahada makubwa makubwa. Na senti huibiwa na kina nani? Naam, sisi ama hao hao wenye mashahada. Na lao utakwenda kumwangalia mtu akaunti yake, wallahi ana mabilioni ya pesa ambayo atakula yeye, watakula watoto wake, watakula wajukuu zake, hawajafukarika lakini hajatosheka. Akipata nafasi na chako wewe maskini ambaye watafuta tonge la siku atakila. Mbona zile shahada zao haziwaziwi? Mbona zile shahada zao haziwakanyi? Ni kwa sababu kuna kitu katika moyo twahitajia, ndugu zangu. Twahitajia kumweka Mwenyezi Mungu katika nyoyo zetu. Huku kumchukua mtoto ende akasome qala Allahu qala Rasulullah, huku ndiko kutaka kumfanya asiibe, huku ndiko kutamfanya akiona kitu cha mtu amuhifadhie, amregeshe mwenyewe. Ndiyo kutaka kumfanya hayuko tayari kumwona mtu yadhulumiwa. Ndiyo kutaka kumjenga iman, ajue huyu ni babangu na mimi nina haki gani natakiwa kumfanyia, na sasa babangu amesema yuataka kunipiga kofi ambalo halina sababu, na mimi niko tayari kwa sababu mimi natafuta radhi za babangu. Hii ndiyo ambayo itawafanya hawa wawe watoto wazuri kwetu sisi, watoto wazuri kwa majirani na watoto wazuri kwa jamii. Lakini tukiwa tutaona kuwa mfumo wa kuwasomesha watoto wetu dini umepitwa na wakati, ama ni mfumo ambao ukifikia mahala waisha, yani muhimu amefika darasa la pili la tatu tosha, huyu mtoto bado hatujamjenga, bado hatujamuweka Mwenyezi Mungu katika moyo wake, bado hatujamuweka pale ambapo patamzuia asiweze kuyafanya yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muangalie Luqman katika suratu Luqman, ana mfumo mzuri ametupa kwa mtoto wake. Alianza kwa kumwambia ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, mwanangu usimshirikishe Mungu. Umeona misingi anompa mtoto? Ameanza kumweka mwanae chini, mwanangu shirki haifai, usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Mweke mwanao chini, mkataze, mwambie mwanangu shirki haifai, mwenye kutegemewa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimshika yule sahaba kijana akamwambia, ya ghulam inni uallimuka kalimatin, nataka nikufundishe maneno. Ndio misingi hiyo. Ihfadhillaha yahfadhka, ihfadhillaha tajidhu tujahaka, idha sa'alta fas'alillaha wa idha sta'anta fasta'in billahi wa'lam. Mtume kayo amfundisha, amwambia mwanangu njoni kufundisha maneno atakayokunufaisha. Muhifadhi Mungu na Mungu atakuhifadhi. Muhifadhi Mungu utampata Mungu mbele yako. Ukiamua kuomba, muombe Mwenyezi Mungu. Na kama ni msaada unaotaka, taka msaada kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Na ujue hata ulimwengu mzima ukakusanyika, tumdhuruni huyu mtoto, na Mungu hajapanga hudhuriki. Na hata wakakusanyika, tumnufaisheni huyu, na Mungu hajapanga unufaike, hunufaiki. Na wao wenyewe hawana uwezo wao. Mtu kama yu ataka kupeleka tonge mdomoni, na Mwenyezi Mungu amempanga nzi aende akawapokonye lile tonge, hawana uwezo wa kumpokonya ule nzi lile tonge, na Mungu amepanga wapokonye. Angalia ile tauhid ambayo Mtume yuiweka katika moyo wa mtoto, wamfundisha mtoto wako kwamba Mwenyezi Mungu kwanza, hakuna kitu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tulipopeleka kinyume, wa wapi watoto hawa tunaowatamani? Tulipopeleka kinyume, kwanza mtoto akiamka, mwenye Fathul Muin amesema nini? Mtoto atakikaniwa akiamka, kabla ya kufundishwa chochote, kwanza afundishwe Mtume Muhammad ni nani, alizaliwa wapi, akatumilizwa wapi, na aligura akenda wapi, na alifishwa wapi. Asema haya ndio awaliyat, yale mambo ya kwanza kwanza anaofaa kufundishwa mtoto kabla ya chochote, kwanza Mtume amjue. Lakini tulipopeleka kinyume sisi, haya mafunzo ya dini kidogo hupitwa na wakati. Kwanza kuna mengine tumpe, tumekuwa tuwatafuta hawa watoto wa kutufaa wa wapi leo? Tumekuwa tuwatafuta watoto kama Ismail wa wapi leo?
Na mimi sisemi hapa kwamba labda ni sisi ambao twafanya hivyo, watoto wetu hatuwasomeshi dini. Si sisi, ni dunia nzima, Kenya nzima. Mafunzo ya dini yameteremshwa chini, yameonekana kwamba haya yamepitwa na wakati. Ndugu zangu Waislamu, watoto kama Ismail wenye kuridhia wanachoamrishwa na wazazi wao wako, lakini wenye kuwachonga wawe hivyo ni mimi na wewe. Angalia mwenyewe, wataka mtoto wako awe vipi? Luqman ametuonesha ataka mtoto wake awe vipi. Akamfundisha acha shirki, simamisha swala, amrisha mema, wape nyongo wajinga, usiwe na kibri, usifanye hivi. Ametuonesha anataka mtoto wake aweje. Wewe ndio mwenye kumchonga mtoto wako. Hakuna mwalimu atakufuata nyumbani, hata wa shule, akwambie mlete mtoto wako. Hakuna. Wewe unapoamua ni kwa sababu wamchonga wewe mwenyewe. Sasa angalia, wataka awe kijana mwenye kukunufaisha ama ambaye utakwenda ulizwa juu yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atupatie watoto wazuri. Mwenyezi Mungu atupe watoto watakaotunufaisha. Mwenyezi Mungu atupatie watoto watakaoturegesha kwake. Mwenyezi Mungu atujaalie watoto anaoturuzuku wasiwe maangamivu juu yetu, bali wawe ni neema juu yetu, wawe ndio sababu ya sisi kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani.